Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story kamvaa Zuchu.
Kwa mara ya kwanza na mwana anamwongeaga, lakini anamwongea kwa masuala ya muziki, lakini leo kamwongea kulingana na tukio liliopo kwamba ujio wa ZARI sasa hivi naona huyu hapa kama unajua watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu asiji yuko na Mondi, mara Zuchu anachukua na Mondi, mara ni nini Zuchu kafanyiwa na nini na Mondi, lakini sasa unaona mambo yamebadilika sasa. Zuchu sasa hivi kapewa kibuti.
Hapo unajua hii skendo bwana ya Zuchu na Mondi, sijui nani alianzishaga.
Kapigwa Ule ukaribu, unajua kwa mfano kipindi kile ya Zuchu DIAMOND akashuka na Zuchu amemshika nini, wakapanda kule wakaenda nini, wakapiga picha red carpet wapo na Mondi.
Zuchu
Kwa watu wakaanza wakaona connect dot, mbona sasa DIAMOND si yuko single, huyu mtoto yupo single, kwa maana yake kama ni single basi wakifanya single single inakuwa ni double.
double.
Kwa maana yake watu wakawa wanahisi wana mahusiano, atamwezaje kumwacha, si nini nini, mambo yakawa ni mambo mpaka wakatoa ngoma litawachoma. Karima Story akasema hivi kweli ngoma hii kweli anamwimbia mtu ni mtu na bosi wake au ni mtu na mpenzi wake? Mbona maneno kweli sikia hata litawachoma nini penzi? Kwa maana watu wakawa wanahisi ni wapenzi, lakini ni mtu na bosi wake. Zuchu ashakanusha mara nyingi sana. Mondi pia ndo hajawahi kuongelea Mondi kuhusiana na mambo ya kijinga, sababu yani mambo ya ajabu ajabu.
Ni mambo ya kijinga.
Mama mtu pia aga anajaribu kuelewesha, lakini watu bado hawaelewi.
Baada ya ZARI the Boss Lady kutua Bongo, watu wakaanza kumhurumia sana Zuchu.
Wanamhurumia Zuchu, anapitia wakati mgumu sana.
Jamani, Zuchu ana hali gani sasa hivi?
Sasa hivi
Maskini Zuchu.
hatumuelewi, anaishi kwa shida sana.
Sasa hapa naona Karima Story bwana amekuja kuposti hapo Zuchu akiwa na mabodyguard kama wote, ni video na kusema kwamba dunia ina mambo, dunia hii ina mambo.
Ina mambo.
Kaachwa Solemba, maskini wa Mungu, kaachwa Solemba.
Solemba
Sasa wanalinda nini hawa vidume wanne? Kwa sababu ana mabodyguard kama wanne.
ana bodyguard wanne.
Unajua Zuchu sasa hivi ndo anaongoza akitoka Mondi pale Wasafi kwa kulindwa, anafuatwa yeye.
Kwa kulindwa. Hatari sana. Unajua Zuchu sasa hivi ni mtu jana nimeona amekuwa msanii wa kwanza East Africa kuwa na subscribers wengi, wasanii wa kike.
Wewe kampita nani?
East Africa pigwa chini. Shapigwa chini kitambo sana ndugu yangu. Moto yule sasa hivi East Africa yote kwa wasanii wa kike yeye ndo anashikilia sasa hivi Zuchu.
East Africa.
Kwa hiyo Zuchu mpira wa moto, acha alindwe.
Anaendelea kusema kwamba Mazahau sikaja, DIAMOND kamtelekeza Zuchu wa watu. Da, DIAMOND ana dhambi.
I say kwamba mwenye nyumba kaja, Zuchu sasa hivi kapigwa kibuti.
DIAMOND ana dhambi.
Lakini alikuwa waishi wote bana.
Geza kwamba mimi natamani siku moja Karima Story ubakwe.
Watu wana maombi ya ovyo duniani. Hatari sana.
Kwa sasa kwamba hayakuhusu. Karima Story hayakuhusu.
Mwache. Achana nayo.
Kuna sasa kwamba wanalinda nini sasa hapo? Hata milioni 100 Zuchu hana. Mabodyguard yote wanne.
Kwa nini wanne? Na unajua watu ambacho DIAMOND alisha kumsikia anasema kwamba unajua sio kwamba kulindwa ndio kwamba kuna maisha kwamba wewe una ni ile basi unajua unapokuwa unapita kwa mfano labda anaenda kwa mfano kama hapo Zuchu alikwenda kuangalia mpira. Alikuwa anaenda jana kwenye game uwanja wa Taifa. Walinzi lazima kuna watu watamshubukia Zuchu, watamshikashika, atafanyia sasa ile kumshikashika, alafu ni msanii unaweza kumwaibisha bure, kwa hiyo unaweza kumshingia na anakuja. Kuna watu wanatofautiana. Mtu umeshapiga ya moto yako moja baridi moja ya moto, unafika unamshika hata chuchu, kama jina lake unamshika, unamdhalilisha mtu.
Au bangi.
Sasa wale watu wako kwa ajili ya kulinda, unaona? Unajikuta mtu mmoja akashindwa kumudu watu wanaokuja kumwandama yule mtu. Kwa hiyo kama wanne
Kwa sababu Zuchu ni moja kati ya superstar ambaye anapendwa sana.
sana sana sana. Kwa hiyo watu wanashangaa wanamshadadia au wanafanyeje. Ndio maana hata Mondi pia tulimwona jana alikuwa na bodyguard zake anaenda nao uwanja kwa sababu anajua kwamba mimi hapa nikizingua tu watu mpira haupo tena.
Kwa sababu kwamba inaumiza mno jamani, bora ubaki tu home uangalie pono. Kwa sababu kwamba na ndio maana amone isiwe tabu, awe na roho mbili tu.
Kwamba unajua kavaa jezi zote mbili. Upande Yanga upande Simba. Kwa haeleweki yuko wapi.
Upande Yanga upande Simba.
Haeleweki ni yuko sehemu gani. Ndio maana na roho mbili.
Kwa sababu kwamba inaumiza mno. Inaumiza mno jamani. Pole Zuchu.
Kwa sasa kwamba huyu naye anajikuta ni nani huyu?
Najikuta kwenye nani Alicia Keys.
Kanye Ya Alicia Keys. Kwa sasa kwamba good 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 good, katoto kako good. Kwa sasa kwamba kavaa nini sasa kuwa uyaone kwa kweli. Kwa sasa kwamba ulitaka ambebe mgongoni au vipi?
Atembee naye wakati yeye yupo na familia yake.
Tena tembee naye. Sasa hivi yeye, sasa hivi yani na mambo ya kazi ni mbali mbali. Unajua akikutana na Zuchu, ndio ile Zuchu anaanza kumuuliza, unajua bosi bwana, ule wimbo wetu sasa hivi YouTube umefikisha milioni kama ngapi?
Sasa ya nini?
Sasa hivi ya hataki hayo.
Yeye anataka si mambo ya yeye yupo na familia yake, wanashare vitu vya kifamilia familia. Mambo ya nyimbo si mefanyije, si unajua tuna trend China. China ya nini hayo? Ha?
Ya dini hayo. Kwa sasa kwamba bongo raha sana kwa kweli. Acha wivu Zuchu, anakuzidi kila kitu. Kalima Story. Posti zako hazimpunguzii chochote.
Hata ukiongea nini?
Yao timu Zuchu sasa.
Timu Zuchu wanakuja na mambo yao kwamba anakuzidi kila kitu, Kalima Story.
Acha wivu Zuchu, anakuzidi kila kitu.
Kila kitu watu fanyeje?
Hivi ni kweli?
Kazuchu kako vizuri. Huenda lakini anaweza ka Zuchu na Kali. Huenda hatujui Kali, unajua Kali huenda ipo kwenye game kitambo, unakuta ana pesa za kutosha.
Ana gari yake kali. Sasa hivi Kalima Story. Labda siwezi kujua vingine, labda ameshajenga nyumba iko vizuri.
Au hata kama ataenda hata kama mipanga basi mipanga sehemu classic sawa tuna aina ya Zuchu.
Kali.
Huwezi jua maisha mtu ukiona
Wewe tukajua tunamwona ni mbea tu lakini ni hatari.
mtu anamwandama Diamond kila siku, Harmonize, Zuchu, Kalima Story na lakini kumbe unajua kipunga anachokipata ni cha kutosha.
Kwa kumwandama Diamond.
Huwezi jua. Kwa bana tusimuongelee sana kwenye masuala ya maisha. Unaweza kumuongelea hivi unashangaa anakuja na waajili wasanii wote wa Wasafi. Wasafi yote.
Kwa maana wasanii.
Watu anafungua ile lebo yake. Kalima Story leko lebo.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba tunatesa kwa zamu. Sasa hivi ni zamu ya nani?
Ya Zari.
Ya Zari Boss Lady.
Okay.
Kwa sasa kwamba wanalinda hizo rangi za jezi. Kwa sasa kwamba Kalima Story, wewe Zari ni kiboko yako. Achana na Chuchu.
Mwache.
Dili na Zari.
Endelea huenda ataanza akakuashia moto akakujibu. Endelea kumwandama tu. Kabisa.
Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba analindwa asifanyweje sasa jamani, huyu naye maskini. Kwa sasa kwamba Kalima Story, unajua hebu kuwa star alafu nawe uone faida ya mabodyguard.
Kabisa. Yaani siku
Uone umuhimu wa mabodyguard.
unajua kuna watu wengine ambao unakuta ni msanii mkubwa lakini anaweza akasumbuliwa. Na wewe mwenyewe anapenda ile peace. Yaani jinsi mtu alivyojijengea. Kwa mfano sasa Diamond akisema kutembea hivyo hivyo bila mabodyguard kama kina Alikiba. Changamoto kubwa mno, umeona. Lakini Alikiba si watu ushaga mzoea. Alikiba watu zakaja akapiga no story nini? Hamna kita ati Alikiba ya sababu yashaga jijengea vile watu ushaga mzoea Alikiba ni yeye ni mtu wa hivyo.
Yani
Umeona, hana mabodyguard, yani tushaga mzoea vile. Lakini pia naye kuna fikia point anahitaji watu wa nani, hata akienda kwenye show nje ya nchi labda huwa anakuwa na watu ambao kidogo wanazuia zuia, wana kapembeni mabodyguard wala wa siku moja wale wanakuwepo. Lakini Mondi yuko na bodyguard hivyo, Zuchu yuko na bodyguard, inasaidia. Sasa Zuchu kama yule ushangaa mtu anamshika shikaji na kuja tena anambeba begani, mtoto wa watu anajikuta na kata, unaona hata chuchu hansi nje inakuwa sio poa.
Kweli kabisa. Kuna mwingine sawa kwamba mimi saa zingine nakupenda, mwenye nyumba yake yupo.
Okay.
Kwamba saa zingine Kalima Story yuko mle mle kwamba kumbe naye anajua mwenye nyumba akaja.
Na yupo. Kwa hiyo ameheshimu.
Ameheshimu hilo. Yaani watu wanachukua point.
Watu wanachukua point kwa sana.
Wanakagua alichokiandika, hii ni point hii.
Hii kweli point hii. Hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.